Huwezi ukawa na mahusiano na Diamond Platnumz, iwe leo au juzi au miaka iliyopita, alafu usizungumziwe milele. Moja kati ya kitu ambacho Wema Sepetu kuna muda namuona kama vile yani sijui niliweke vipi ili mnielewe. Kuna muda naona kama ni mtu ambaye yani analeta ushamba wakati yeye ni moja kati ya mastaa ambao wanajua kila kitu kwenye tasnia ya Bongo. Yani wanajua kila kitu. Yani Wema kutaka usizungumziwe ni sawa na kwamba mtu akwambie Wema hakuna kula sasa hivi maisha yako yote. Wema wewe ni star ambayo umefanya mengi kwenye taifa hili. Yani ni nyota ambayo sijui nisemeje, yani unavyokuwa unataka yani usizungumziwe, kuna muda yani unashangaza Wema. Wewe ukisema yani kwa mastaa watano wa kike Tanzania, wewe ni miongoni mwao, sawa? Sasa yani unawezaje yani kuwa control watu wasikuzungumzie? Unawezaje kuwapangia watu wakuzungumzie kipi? Kuna muda hebu Wema kubali kwamba wewe ni star ambaye huyu atakutukana, huyu atakusifia, huyu atafanya, kila mtu ataongea cha kwake. We kazi yako, kuna muda fumba ziba masikio usisikie, lakini kuna muda ikiwezekana chukua chema, kibaya puuzia. Kuna muda Wema, sijui nikwambieje. Wema, kuna watu hapa kwenye hii nchi wenzako wanapenda wakizungumziwa kwa sababu ndo wanapata madili. Moja kati ya mastaa ambao mimi roho yangu inaniuma ni kuona Wema Sepetu anakosa madili. Moja kati ya mastaa ambao nyota wamefanya mengi kwenye taifa hili, alafu unaona madili mengi Wema Sepetu hayapati wakati yanamfaa kweli kweli. Kinachofanya akose madili Wema, kuna namna amebadilika, yani kuna namna Wema, yani unataka usizungumziwe wakati wenzako ukipata nafasi ya kuzungumziwa ukatrendi, ndipo watu wanakuja kuweka kwako hela. Wewe Wema, umri huo ulipofikia, nyota yako ulivyostar, kweli unataka usizungumziwe? Hapa tunazungumza na mtu star wa kike mwenye followers wengi Tanzania, pengine kama sijui kama nitakuwa ni nani niko sahihi, unaweza ukawa unaongoza au kama sio kuongoza unaweza ukawa umeshika nafasi ya pili, alafu unataka usizungumziwe? Unataka wapangie watu nini cha kukuzungumzia? Kizazi cha kisasa, kizazi hiki ni kizazi pekee ambacho kina, yani star yeyote ana uhitaji sana wa vyombo vya habari, media, iwe ni TV online, iwe ni nini, ana uhitaji sana wa hivyo vitu. Unapokuwa unaanza kuwalimiti waandishi wa habari nini cha kuzungumza juu yako, tena kwa kuwakaripia, tena kwa maneno makali, kesho na kesho kutwa wakikukataa utajiona kama we mkosaji. Kuna namna ya kuongea nao kama wamekukera sana, lakini kuna vitu wanavizungumza vina faida kwako. Ni ngumu sana media kama Wasafi, sawa, kukwepa kukuzungumzia wewe, sawa, ni ngumu, ni ngumu, tena sio Wasafi tu. Yaani unavyokuwa unazungumzia mastaa wa kike Tanzania, ukisema Wema umweke pembeni, unamvunjia heshima yake. Unavyokuwa unazungumza sijui wanawake waliofanya mengi Tanzania, Wema unamweka pembeni, unamkosea sana. Unavyokuwa unasema uzungumzie wanawake ambao pengine unaweza ukataka utoe tuzo, Wema ukamweka pembeni, unamkosea sana. Yaani ni sawa na Diamond Platnumz, useme unatoa tuzo alafu utoi tuzo hata moja. Anaweza kaferi vipengele vyote, lakini heshima, tuzo ya heshima kwa yeye kama msanii wa Bongo Flava ambaye amefanya mengi, lazima itatoka. Ndio wewe Wema. Yaani kuna mastaa wengi wamejitokeza sasa hivi, ila Wema wewe ulishatengeneza kitu na mpaka sasa hivi bado upo. Kuzungumziwa wewe ni lazima. Hivi vitu havikwepeki.
Yaani kutaka wewe usizungumziwe ni sawa na kwamba akaunti zako za Instagram zote uzifute, watu wasikujue kabisa Wema. Alafu yani kiufupi akaunti zako zote za social media uzifute, watu wasikujue kabisa. Alafu jina lako we mwenyewe upambane ulipoteze jina, watu wasilitambue, wasijue mambo uliyoyafanya kwenye nchi hii. Hapo ndo taweza watu wasikuzungumzie. Lakini ni ngumu sasa hivi useme yani hivi vitu upo Wema watu wasikuzungumzie, ni ngumu. Mimi sometime nakuwa nashangaa sana unavyo panic. Unavyo panic watu ndo nawapa nguvu ya kukuzungumzia. Lakini wewe ukikaa kimya, kuna watu watazungumza wakiona upo kimya wanapotezea. Na kuna muda kadri wanavyozidi kukuza story, siku ya siku wewe watu wanakuja kuweka hela kwako, madiri hayo. Mimi siamini kabisa kwamba Wema hapo ulipo wewe huna shida, yani umefika nafasi ambayo wewe mwenyewe umesema sina uhitaji wa hela, sina uhitaji wa madiri. Una uhitaji, sometimes unaona yanakupitia pembeni, na kuna muda roho inakuuma lazima kwamba kwa nini wanapata mimi sipati. Ni vitu vidogo tu hivi. Na ndio maana unaona sijui kama itakuwa sawa kuwatolea mfano mwingine.